Siku moja baada ya kituo hiki kutangaza kuharibika kwa barabara inayounganisha Kigogo na Tabata Dampo jijini Dar es Salaam, kiasi cha wananchi kuamua kujitolea kwa ajili ya ukarabati, meya wa manispaa ya Ilala Jerry Silaa ameahidi kutoa msaada wa hali na mali kuhakikisha kuwa barabara hiyo inashughulikiwa na kukamilika haraka iwezekanavyo.
Bwana Silaa ambaye amezuru kwenye barabara hiyo amewataka wananchi hao kushirikiana na viongozi pamoja na wahandisi wa manispaa hiyo kuhakikisha kuwa kero ya barabara hiyo inamalizika. Amesema tayari ameagiza greda la halmashauri ya manispaa hiyo kwa ajili ya ujenzi wa barabara huku hatua nyingine zikiwa zinaendelea. Mapema jana, baadhi ya wananchi hao wakiwemo wafanyabiashara wameamua kuchangisha shilingi 20,000 kila mmoja kwa ajili ya ukarabati wa barabara hiyo.
So mnasema mimi na wahandisi lakini sina pesa za barabara, na kiasi kunasema kwa siamini kama kuna kazi nyingi kule ofisini, kazi ziko huku. Hawa wananchi wamechanga pesa zao, mhandisi huyu ahakikishe barabara paka inakamilika. Na pale anapokwama, kwa sababu yeye ni mtumishi wa ngazi ya chini tu, anapoona kuna msaada unahitajika aje kuniona. Kwamba pale wa mabwana wamechanga wamefikia hapa, tunahitaji msaada huu, mimi nitamwagiza mkurugenzi kutekeleza hilo.
Nawaomba wenzetu wafanyabiashara wa hapa, hizi barabara za ndani ndani nazo wazifungue, kwa maana ya kwamba watoe mambo.
Mheshimiwa, sio kuomba, ni kutoa maelekezo.
Tunatoa maelekezo kwamba wafanyabiashara wa hapa watoe vitu vyote, yani hizi barabara zibaki wazi, kiasi kwamba mtu anapokuja hapa kufata bidhaa aweze kuingia na gari yake mpaka kwenye barabara na aweze kutoka kwenda barabara nyingine. Sasa hii
Wahandisi wapo ambao wana utaalamu huu, naamini wanafanya vizuri, ila kwa sababu tuko wengi maneno hayawezi kukosekana, lakini wa mkurugenzi ametuletea wahandisi, ametuletea greda, tunamshukuru na wanafanya vizuri kwa kiasi kikubwa sana.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Na katika hatua nyingine, baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wametaka watendaji wa halmashauri za jiji hilo kuwa waadilifu na kusimamia kwa weledi miradi mbalimbali ya barabara katika halmashauri hizo kufuatia kupendekezwa kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 40 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo kwa mwaka wa fedha wa 2010 2013. Tupate taarifa zaidi.
Wakazi hao wametoa maoni yao katika mahojiano na waandishi wa kituo hiki walipokuwa katika ziara ya kutembelea maeneo mbalimbali ya jiji hilo na kubaini changamoto kadhaa ikiwemo kero ya barabara inayopita mbele ya kituo cha polisi cha Mabatini mtaa Kijitonyama manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambayo inapitika kwa tabu na kuhatarisha usalama wa vyombo husika na waendao kwa miguu.
Miundombinu iko ni bovu, umeona? Magari ya tunalipa kodi, umeona kuna swala la bima nini, masuala ya motor vehicle license like, lakini bado tunaona kama zishughulikiwi. Tunaona hapo tunazidi kuharibu vipuli na vipuli vyenyewe vinazidi kupanda bei kila siku, so vitu kama hivyo yani.
Barabara hii hapa ina kero kubwa sana, na ni barabara ambayo ni rahisi kufika sehemu yoyote, kufika Afrika sana, kuchomoka ukaenda Gongo wapi huko wapi huko ukaenda. Ni junction ambayo ina connect vitongoji vingi sana, lakini kwa sababu ya ubovu wake na hali halisi ilivyokuwa mbaya, inakuwa ngumu sana, inakuwa ni usumbufu sana.
Ni magari mengi yanakwama, watu wanashindwa kupita hapa, matatizo ni mengi. Sisi tunaishi na watoto huku, wanatoka shule, kupita ni matatizo. Kwa kweli mimi nilikuwa naomba tuboroshee tu hii barabara.
Mwenyekiti wa mtaa huo Philip Komanya akizungumza kwa njia ya simu amesema mwaka jana aliyekuwa kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni aliyemtaja kwa jina moja la Nyamwihula alimhakikishia kutengwa kwa fungu la pesa kwa ajili ya kutengeneza barabara hiyo kwa kiwango cha lami, lakini mpaka sasa hakuna kilichofanyika. Bwana Komanya pia amesema alishawasiliana na meya wa manispaa hiyo lakini bila mafanikio ya utatuzi wa kero hiyo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Fredi Mwanjala, Channel 10.